Karibu katika makala yetu leo inayokupa ufahamu juu ya faida 10 za kisayansi juu ya mtu anayefuga ama kumiliki paka. Linaweza kuwa ni jambo geni kwako kulisikia. Je, umewahi kufikiri kuwa paka wanaweza kuwa na faida katika usalama wako, afya yako pamoja na mahusiano yako? Kufahamu hayo pamoja na mengine mengi, tafadhali fuatana nami. Niliyekuandalia na kukusomea makala haya kwa leo ni mimi Jonathan Kosam. Karibu. Katika nchi nyingi za Kiafrika tumezoea kufuga mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na kadhalika, lakini ni baadhi ya watu wachache sana hufuga paka kwa ajili ya kufukuzia panya ndani ya nyumba zao. Lakini leo nimekuletea faida 10 za kisayansi unazoweza kuzipata ukifuga paka nyumbani kwako. Faida hizo ni kama zifuatazo. Faida namba 10, kufuga paka ni bora zaidi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kama una hofu juu ya hewa ya ukaa inayozalishwa na shughuli zako za kila siku, yani carbon footprint, ni bora zaidi kufuga paka badala ya mbwa. Utafiti uliofanyika mwaka 2009 umebaini kuwa malighafi zinazotumika ili kumlisha mbwa huzalisha kiwango cha hewa ya ukaa sawa na gari la aina ya Land Cruiser. Lakini paka ambaye kwa kawaida hula kiasi kidogo cha chakula mara zote anapendelea samaki kuliko nafaka na nyama, yeye anakadiriwa kuzalisha kiwango kidogo zaidi cha hewa ya ukaa. Faida namba 9. Humsaidia anayefuga paka kuchukuliana na hali au mazingira. Kumpoteza unayempenda ni jambo linaloleta maumivu, lakini njia pekee bora mojawapo ya kusaidia kuchukuliana na hali hiyo ni kufuga au kumiliki paka. Paka ni mnyama ambaye ameonekana kuwasaidia watu wengi kurejea hali ya kawaida kutoka kwenye hali ya uchungu na kumsaidia mtu kuonyesha hisia kidogo sana za wazi ziletwazo na maumivu kama vile kulia. Paka hutumika kama msaada wa kijamii katika nyakati ngumu. Watu waliokuwa kwenye majonzi walipoulizwa wamekiri kuwa kuzungumza na paka wanaowafuga kumeleta ahueni kwenye hisia zao, hasa wanapokuwa na huzuni, kwani ni rahisi kuongea na kitu kisichoweza kukujibu na hakiwezi kukuhukumu ukilinganisha na binadamu. Faida namba 8. Paka huweza kuwa mbadala wa mtu ambaye ungempenda. Kama hauko kwenye mahusiano yoyote, yani single, na unaona uwezekano wa kupata mpenzi haupo, fuga paka. Uchunguzi uliofanyika nchini Uingereza umebaini kuwa asilimia 82 ya wanawake walikubali kuwa wanavutiwa zaidi na wanaume wanaopenda wanyama. Asilimia 90 ya wanawake ambao hawajaolewa wamesema kuwa wanaume wanaomiliki paka ni wazuri zaidi kuliko wanaume wengine. Inasemekana kuwa kumiliki paka kwenye maisha yako kunaweza kukushangaza kufuatia mwitikio utakaopata, lakini kumbuka, paka ni kwa ajili ya maisha na isiwe mwisho utakapopata mwenzi wako. Faida namba 7. Wamiliki wa paka ni watu waerevu zaidi. Utafiti uliofanywa mwaka 2010 na chuo kikuu cha Bristol nchini Uingereza umebaini kuwa watu wanaomiliki paka wengi wameonekana kuwa na shahada kutoka vyuo vikuu ukilinganisha na wanaopenda mbwa. Mtafiti mmoja huko Wisconsin mwaka 2014 aliwafanyia utafiti wanafunzi wa vyuo 600 na kubaini kuwa ni wenye akili zaidi, japo inawezekana kabisa kuwa si paka anayesababisha wamiliki hao kuwa waerevu. Watafiti wa chuo kikuu cha Bristol wamesema kuwa waerevu wana tabia ya kufanya kazi kwa saa nyingi, na kwa sababu paka anahitaji uangalizi kidogo kulinganisha na mbwa, hivyo hilo huwa chaguo sahihi zaidi kwa watu kama hao. Faida namba 6. Paka husaidia kuwa na moyo wenye afya njema. Kumiliki paka ni nzuri kwa ajili ya moyo wako kiafya. Mara zote paka hupunguza kiwango chako cha msongo wa mawazo tu kwa sababu paka huhitaji jitihada kidogo ukilinganisha na mbwa, lakini pia hupunguza kiwango cha hofu katika maisha yako. Utafiti uliofanywa umebainisha kuwa kwa zaidi ya miaka 10 wamiliki wa paka ni chini ya asilimia 30 pekee waliokufa kwa ugonjwa wa shambulio la moyo ukilinganisha na wasiomiliki, na hii inaweza kuwa kwa sababu wamiliki wa paka wana furaha na kiwango kidogo cha msongo wa mawazo. Faida namba 5. Paka hutimiza haja yako ya urafiki au ushirika. Kimsingi imebainika kuwa paka anaweza kuwa rafiki mzuri kama ilivyo kwa mbwa, hususan kwa wanawake. Utafiti uliofanyika nchini Austria mwaka 2003 umebaini kuwa kuwa na paka ndani ya nyumba kihisia ni sawa kabisa na kuwa na mpenzi wako. Na katika kuanzisha mawasiliano, mara nyingi utafiti umeonyesha kuwa paka hukumbuka wema aliotendewa na baadaye hulipa fadhila. Baada ya maelfu ya miaka ya kufugwa kwa paka, paka wamejua namna ya kutoa sauti kama ya mtoto wa binadamu, na kwa kuwa ubongo wa binadamu umetengenezwa kupeleka makini kwa sauti ya mtoto anapolia, hivyo huwa ni vigumu kupuuzia kile paka anachohitaji pale anapolia kwa sauti hiyo. Faida namba 4. Paka anaweza kukuambia wewe na wengine mengi kuhusu tabia yako. Uamuzi wako wa kufuga paka unadhihirisha tabia yako. Ikifika katika suala la ni kwa kiwango gani wamiliki wa paka wanaaminiwa ama wao kuwaamini wengine, hapa huchukua alama kubwa zaidi ukilinganisha na wamiliki wa mbwa. Pia wamiliki wa paka si rahisi kugeuzwa kimawazo na si watu wenye majigambo. Faida namba 3, utalala vizuri. Utafiti nchini Uingereza umeonyesha kuwa Watu hususan wanawake hupendelea zaidi kulala na paka kuliko wapenzi wao. Pia wamekiri kuwa hujisikia vizuri wakilala na paka kuliko binadamu wenzao. Utafiti wa hivi karibuni kutoka kituo cha dawa za usingizi Mayo Clinic umeonyesha kuwa asilimia 41 ya watu katika utafiti huo wamesema kuwa hulala vizuri kwa sababu ya paka wao, wakati asilimia 20 wamesema kuwa hupata usumbufu wakilala na paka. Faida namba 2, kumiliki paka kunapunguza uwezekano wa kupata mzio, yani allergy. Inaweza kuwa imechelewa, lakini kama unatarajia kupata mtoto siku za karibuni, ni wakati mzuri wa kutafuta paka wa kumfuga. Shirika la Afya la Taifa nchini Uingereza mwaka 2002 lilichapisha utafiti ulioonyesha kuwa watoto chini ya mwaka mmoja waliokuwa karibu na paka waliepukana na hatari ya kupata mzio, yani allergy, na si mzio dhidi ya paka pekee. Kwa mujibu wa Marshall Plaut ambaye ni daktari wa magonjwa ya binadamu, amesema kuwa kuishi na paka mapema zaidi ukiwa na umri mdogo husaidia kujikinga na mzio, sio dhidi ya paka tu, lakini pia mzio mwingine wowote uliozoeleka. Pia wataalamu wamebaini kuwa kwa kubadilisha mara kwa mara chombo cha paka kujisaidia na kuhakikisha hatoki nje kunatengeneza usalama zaidi wa kutopata mzio au allergy. Faida namba 1, paka anaweza kuokoa maisha yako. Paka wana sifa ya kutojali sana wanaowafuga, lakini imebainika kuwa wameokoa maisha ya watu wengi na kwa miaka mingi sasa. Paka mmoja nchini Uingereza alimuonya au alimtahadharisha mmiliki wake juu ya shambulio la mfumo wa ufahamu ambao ungemkabili. Wakati huko Montana, paka aliwaamsha watu wawili ndani ya nyumba wakati bomba la gesi lilipoanza kuvuja. Wataalamu wa kukabiliana na moto waliwaambia wamiliki hao kuwa asingekuwa huyo paka, nyumba ingelipuka. Paka mwingine alipokea medali ya juu kabisa ambayo hutolewa kwa wanyama wa kijeshi. Paka aliyefahamika kama Simon aliyekuwa akisafiri na meli ya HMS mwaka 1949, meli hiyo iligonga mwamba na kuua mabaharia wengi na kumjeruhi paka huyo. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa siku 101 kupambana kurejea nchini Uingereza. Paka Simon, licha ya kuwa na majeraha, alitimiza uliokuwa wajibu wake ndani ya meli kwa kukamata panya waliokuwa wakitishia uwezekano wa kuendelea kuwepo kwa hazina ya chakula iliyokuwepo ndani ya meli. Lakini pia paka Simon alitoa msaada kwa baadhi ya manusura wa ajali hiyo. Paka Simon alifariki siku si nyingi baada ya meli hiyo kurejea nchini Uingereza, lakini hata hivyo alitunukiwa medali iliyojulikana kama Yukons Dickin Medal. Naamini umenufaika na kufurahishwa na mengi ambayo ulikuwa hujajui yanayohusu ufugaji wa paka. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Niliyekuandalia na kukusomea makala haya ni mimi Jonathan Kosam. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya kuelimika, kuburudika na kufahamishwa mengi zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.